Basi nachukua wasaa huu kuwakaribisheni wote katika kipindi kingine muhimu sana ambacho kinaenda kwa jina la Kama Umetafuta Kazi we Hupati, umechoka ufanye nini? Kama umetafuta kazi we, imefika kipindi umechoka kabisa, umekata tamaa, ufanye nini? Basi nakualika twende pamoja. Mimi ni mkufunzi wako Dr. Peter Mkufya. Twende pamoja tujifunze. Kuna mambo ambayo nimeona ni muhimu tupeane maarifa, haswa kwa wale ndugu zangu ambao pengine kwa njia moja au nyingine wamepata elimu ya chuo kikuu au wana ujuzi mbalimbali na wametafuta kazi sana. Ametafuta kazi sana lakini amekosa na amechoka na hajui afanye nini. Nilipenda kama upo kwenye hali hii, jambo la kwanza nataka ukae sehemu na utumie siku 2 mpaka 3 ukitafakari kile ambacho ulikisoma. Yaani tafakari kwa makini kile ambacho ulikisoma au elimu ambayo unayo au ufundi au ujuzi ambao unao. Tafakari, utafakari vizuri. Kama una elimu iwe ni ya diploma, iwe ni ya shahada ya yoyote, hebu tafakari, pitia zile kozi zote ambazo ulisoma, zitafakari vizuri kwa kipindi cha siku 2 mpaka 3. Unaona eh? Na baada ya kutafakari, sasa fanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, nenda kwenye mtandao, nenda Kagugu. Kagugu katika maana kwamba andika course uliyosoma kwenye Google pale. Inaweza ikawa ni course ile yote au ni programu yote. Kwa mfano kama umesoma shahada ya kilimo, basi weka neno kilimo. Na kama umesoma kilimo lakini umesoma baadhi ya kozi ndogo ndogo mle ndani, kwa mfano uzalishaji wa mboga mboga na matunda, umesoma mambo kama teknolojia za umwagiliaji, unaweza kuchagua sasa kuweka kwenye Google hizo kozi ndogo ndogo ulizosoma, alafu kisha uangalie miradi yote ambayo inaendana na hiyo kozi au hiyo shahada ambayo umesoma au huo ujuzi ambao unao. Kwa hiyo jambo la kwanza, una Google miradi ambayo inaendana na ile kozi au shahada ambayo unayo au ujuzi ambao unayo. Kwa hiyo utachukua ujuzi wako utaweka na ile kozi pale, alafu utaandika miradi Tanzania au miradi Afrika Mashariki. Hapo utapata miradi kadhaa ambayo itakuja. Jambo la pili, andika miradi hiyo sasa, kama iko 5 au kama iko miradi 10, hebu iorodheshe kwa pamoja katika karatasi lako. Jambo la tatu, pitia hiyo list ya miradi ambayo umeiandika kama nilivyosema hapo juu, na kisha uangalie katika hiyo miradi ni mingapi unaipenda. Unaweza ukagundua katika hiyo miradi uliyolist hapo kama iko 10 au iko 5, utagundua 3 au 2 unaipenda. Jambo la nne, katika listi hiyo sasa ya miradi ambayo unaipenda, angalia ni mradi upi ambao unaweza kutekelezeka kwa urahisi kwenye eneo ambalo upo wewe. Unaona eh? Na ukishafanya hivyo, jambo la tano, sajili taasisi au shirika au jumuiya yako kupitia mamlaka rasmi ya kiserikali. Kwa hiyo unaweza ukasajili baadhi ya hizi taasisi za kijamii au jumuiya za kijamii au kama mnavyosikia vikundi, na usajili huu utaanzia pale pale kwenye mtaa wako au kijiji chako, itakwenda kwenye kata, itafika mpaka kwenye wilaya ambayo uliopo, na kama ikibidi inakwenda mpaka kwenye ngazi ya wizara ambayo inahusika. Na ikiwa ni mradi katika maana unaashiria biashara, au katika maana ya mashirika, unakwenda BRELA. BRELA watakusajili. Na ni namna gani utasajili jina lako la mradi? Katika kipindi kilichopita niliongea sifa na namna ya kuchagua jina la mradi. Kwa hiyo unaweza ukarejea mafunzo yangu, na kama hujui utayapata wapi, nenda kwenye YouTube, andika neno MustLead TV, kisha andika namna ya kuandika jina la mradi au biashara yako. Ni mambo gani muhimu unatakiwa uyazingatie unapochagua jina la mradi wako au jina la kampuni au taasisi yako. Kwa hiyo hapo ni namba 5. Tunakuwa tumesha kwenda kusajili taasisi, shirika au ni jumuiya yetu ili tuweze kuwa rasmi sana. Jambo la sita sasa, andika andiko la mradi. Naona, na ukiwa huwezi kuandika andiko la mradi, sikiliza mafunzo yangu ya jinsi ya kuandika andiko la mradi kwenye MustLead TV. Kama nilivyosema, nenda YouTube, andika neno MustLead TV and jinsi ya kuandika andiko la mradi. Nimeeleza pale mbinu zote na hatua zote muhimu za kuandika andiko la mradi ili uwe na andiko lako la kitaalamu na ambalo unaweza ukalitumia. Ukishakuwa sasa umeandika andiko lako la mradi, ni rahisi sasa kutafuta mashirika ambayo yanaendesha mradi kama wa kwako au kuna viashiria vya kufanana fanana, au miradi hiyo inaweza kubebana, kushirikiana, kutengeneza kitu kinaitwa partnership. Na hii partnership ikiweza kutengenezeka, kuna vitu na wewe utakuwa unaweka katika shirika lingine na wenyewe wanaweka vya kwao, kwa hiyo wanakusaidia kukuinua kwa sababu umekwenda na concept au umekwenda na wazo la mradi ambalo na wenyewe wameona kwamba litaharakisha kwa namna moja au nyingine kufanikisha malengo ya kampuni zao. Hilo ni jambo la saba. Jambo la nane, kwa kuwa tayari una andiko la mradi, kwa kuwa tayari umeshasajiliwa, fanya harambee. Wakati unafanya partnership na mashirika mengine, unaruhusiwa kufanya harambee. Fanya fundraising. Na harambee hii anza na mtu mmoja mmoja, anza na marafiki zako, nenda kwenye vikundi, kwenye clubs hizi, tafuta viongozi, tafuta taasisi mbalimbali, fanya harambee. Ukiwa na andiko la mradi na ukafanya harambee, wapo watu watapenda kujua mradi wako unataka ufanye vitu gani. Kwa hiyo ni rahisi kuonyesha andiko lako la mradi, watu wakaliangalia na wakaona ya hapa kuna kitu cha tofauti. Kwa mtu kukusapoti kwa namna yoyote, iwe ndogo au kubwa, atakuwa tayari sana anapoona una andiko la mradi mkononi. Mkisoma vitabu vitakatifu utakumbuka Musa aliulizwa una nini mkononi? Una nini mkononi? Akasema ana fimbo. Sasa unapokwenda kuomba, beba andiko la mradi. Beba kitu ambacho unaweza kuonyesha kwa mwombaji na mtu ataona kweli kwa andiko hili huyu kijana au huyu mama yuko serious sana, na ni rahisi kukupa mchango wowote na pengine kukulink, kukupa connection na sehemu ambazo zitakusaidia. Jambo la tisa, wasilisha andiko lako kwenye taasisi au mashirika yanayotoa ruzuku au kwa wafadhili ambao wako ndani au nje ya nchi. Kwa hiyo kuna ile njia namba 8 iliyozungumza kufanya harambee kwa mtu mmoja mmoja, kwa viongozi, kwa vikundi, lakini kuna mashirika huwa yanatoa ruzuku, wapo watu wanafadhili baadhi ya miradi. Kwa hiyo unatafuta wafadhili, unatafuta na mashirika yanaweza kukupa ruzuku ili uweze kuendesha hiyo project yako au kutimiliza hilo andiko lako la mradi. Jambo la 10, kuwa mkakamavu. Kama mkulima anayefyeka pori au anayekata msitu mpya ili aanzishe shamba lake jipya, anahitaji nguvu, anahitaji kuwa hodari, anahitaji kuwa mkakamavu, anahitaji kujitoa muhanga. Hiyo wakulima wanafahamu. Unakuta pori kubwa, unakuta msitu, unaanza kuutengeneza upate shamba. Lakini kuwa imara, kwa sababu mkulima anavyopanda hategemei kwamba anapanda leo asubuhi avune jioni. Mkulima anapanda leo, mbegu zinatoka, anatakiwa apalilie, aweke madawa, asimamie, avune. Kwa hiyo ana miezi mitatu kuendelea mbele kutegemeana na zao ambalo analipanda ili avune. Kwa hiyo unapokuwa na andiko la mradi na wewe jifananishe na mkulima wa namna hiyo.
Inabidi uwe imara, uende huku na huku, na uwe jasiri na andiko lako la mradi, ukitarajia kwamba muda si mrefu utapata mafanikio. Unajua hata wanaochimba dhahabu kwenye migodi, unachimba chini kwa imani na matumaini kwamba utapata dhahabu, lakini hujaiona dhahabu. Hivyo ndivyo andiko lako la mradi unapashwa kulichukulia. Na jambo la 11, naamini kwamba hatimaye utaona unakidhi mahitaji yako ya kielimu kwa sababu umeandika andiko la mradi ambalo linaendana kama nilivyosema tangu mwanzo, kitu unachokipenda, kitu ulichosoma, lakini umefuata milolongo ya usajili, umekwenda mpaka kuanza kufanya harambee yako vizuri. Sasa kama ikitokea umefanya haya yote na bado unakwama, wasiliana haraka sana na Dr. Peter Mkufya. Wasiliana haraka sana na Dr. Peter Mkufya kwa msaada zaidi. Ni matumaini yangu kipindi cha leo kimekusaidia kupata mambo mawili matatu ya kuanzia, na ni imani yangu kwamba utakuwa na wewe si miongoni mwa wale tena ambao wanakaa wakiona kwamba hawana cha kufanya, bali wewe utakuwa na cha kuanzia. Mimi nasema msomi yoyote ni lazima awe na cha kufanya, na hatuwezi kufikiri au kusubiri tu serikali tuajiri au tukalalamika. Asanteni, tuendelee kufuatilia vipindi hivi ili tuweze kupiga hatua katika maendeleo yetu binafsi. Mimi nawashukuru, tukutane kipindi kingine. Naitwa Dr. Peter Mkufya.